Wanaume tulisema one shot is enough for a wise man. Huyu hapo unachimba mtoto wenyewe, unampiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mtoto wenyewe anakuwa dry. Wewe analia, wewe unafikiri ati umeangukia mahali tight, kumbe umepitia kidonda ya gonorrhea. Kwa hii dunia sasa watu wenye wamemake it ni walevi. Na watu wa kukunywa pombe ndio matajiri, ndio sana sana hata mabaa kubwa zinaleta pombe ni expensive. Juu wanajua matajiri ndio wako na pesa. Sasa weka hapo ukisema ati oh, mimi siwezi tembea na mtu mwenye nikalewa, sivyo watu wa chai wamekupeleka mahali.
Kama unajua una watch hii kipindi na huja subscribe, see your life.
Ban. Ban.
See your life.
Wanaume tulisema one shot is enough for a wise man. Huyu hapo unachimba mtoto wenyewe, unampiga ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mtoto wenyewe anakuwa dry. Wewe analia, wewe unafikiri ati umeangukia mahali tight, kumbe umepitia kidonda ya gonorrhea. Ndio saa hii Nairobi wanaume wanajikuna hadi akili.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Mwingine anaenda kwa choo, anafika kwa choo anatoa trouser, anafikiri ni mtura aliwekewa, kumbe ni vyombo vyake vya habari. Viko hali mahututi.
My God.
Wetin be this? Wetin be this?
Endeleeni kuchimba wasichana wenyewe ati mnatafuta mahali tight. Hii Nairobi, ukiangukia hata shimo la tewa.
Shut up.
Vumilia tuogelea ukitulia. Endelea kutafuta kuchimba mahali tight. Sasa angalia, na uzuri ya gonorrhea unajikuna mahali ujipatapo.
Who did this to us?
Ukiwa kwa kazi unajikuna, ukiwa kwa stage unajikuna, everywhere. Kwa hii dunia sasa watu wenye wamemake it ni walevi. Na watu wa kukunywa pombe ndio matajiri, ndio sana sana hata mabaa kubwa zinaleta pombe ni expensive. Juu wanajua matajiri ndio wako na pesa. Sasa weka hapo ukisema ati oh, mimi siwezi tembea na mtu mwenye nikalewa, sivyo watu wa chai wamekupeleka mahali. Anyway, sikumislead lakini remember, kwa hii Kenya yetu the only rich men ama rich people ni walevi. Na si ati ni wa rich tu nini nini, walevi ndio wanasaidianga. Ni uzuri ya mlevi kalewa, anaongeanga ukweli. Sasa akikusengenya mahali ukimpatia kibao atakwambia siri yote yenye ilikuwa inaendelea huko.
Shut up.
So, for your information, ukitaka maisha yako ikuwe mzuri, juu leo tunaenjoy, kesho utakufa. Ukitaka uchangiwe vizuri, kuwa na company ya walevi. Walevi they are very important people. Na ukipata pesa kidogo lewa. Hata Mungu mwenyewe alichange maji into wine. Hakukuwa ajabu wewe unakaa hapo hutaki kuonja hata wine. Who are you? Kama wewe ni holy girl, yaani wewe ni msichana wa kanisa upendangi mambo ya miondoko, kama wewe ni church boy, haupendi mambo ya dunia, yaani umededicate your life to God, haupendi starehe za dunia.
Kwa life lazima ukunywe kitu. Kama ukunywi pombe unless unakunywa wasichana.
Mimi sikunywi pombe na sikunywi wasichana.
Wewe na wasichana ni hivi. Kando na cheating, you are the best best MC.
Mwanaume wa Kenya mwenye ako achiti sana ako na 5 girlfriends. Ndio ukikuwa bibi namba 17 na unafanya unapewa pesa, mbona ulie? Kipata mtu tajiri mahali wacha kuangalia mara mbili ati I'm not cheap. Tongoza ule bosi wako ukwe, unaweza kuwa caretaker na ukuje ukuwe landlord.
Who did this to us?
Ni mwaka wa kuomoka. Juu kama mimi singe force issue ningekuwa natongozwa tu na akina Tumbili.
Najua sahii level yako imepanda juu. Sahizi mtu kulipa mahari yako, na usitudanganye. Mahari yako sahii ina range wapi?
Sasa hata sitaji kuambia Wakenya.
Mahari yangu ni Mercedes Benz latest 4 4.
Mercedes Benz 4.
Yeah. Mwanamke ni akili makali, hata wanaume wa rugby wako nayo.
Mimi bora dem wa Facebook na Oga Obinna wasiachane. Endeleeni tu lakini nisisikie ati mumeachana. Social media influencers couple. Msituone kama matakor.
Vile mnafikiria mambo ni hivyo hivyo, mambo ni yale yale.
Sasa unanikataa wakati nishaambia watu. Wakati nishaambia kila mtu na date ndio unataka kunikataa. Unajua watanicheka nikianza kuambia tumeniwacha.
My God.
Si ungengoja hata ni si ungeniambia nisiwaambie.
Lakini mko pamoja.
Tuko pamoja sahi kama makalio. Pesa tu ndio dawa ya sura mbaya. Wewe ukiona hawa wasanii wanang'ara ng'ara ni pesa kidogo. Hakunanga ati kunywa maji kwa wingi. Hiyo ni uongo, utakufa haraka hata kifua itajaa. Pesa ndio dawa ya sura mbaya. Na pesa inaosha kila mtu.
Kuna wakati ama ni mimi nilisikia vibaya ulisema ukipata pesa mingi utaenda plastic surgery.
Amina, siwezi enda plastic surgery. Juu hiyo kiuno wewe inalala by the way. Sijaiona shosho wa makalio zote zinaangalianga shida. So hakuna haja niende plastic surgery juu kitu yenye naweza fanyia plastic surgery kuwa yellow basi ni huko chini mahali wanaingia hapo.
My God.
Mbona niweke makalio ikuwe kubwa ifurahishe walevi? Ushaona mwanasiasa mwenye amedate mwanamke wa makalio? Hawananga hiyo time juu anakimbizana na nchi. Kuanzia kwa president
My God.
mpaka kwa MCA wanachukua flat time juu hana time ya kuangalia nyuma, wanaangalia nchi. Ladies and gentlemen, ukiona boyfriend yako anavaa raba za ngoma za 150, huyo ni mdivorce, huyo ni wa kukupea mimba na anaruka.
Makofi.
Ukitaka kujua mwanaume ni tajiri unaangalianga kiatu. Kama J4 hapa hivi kiatu ya 4000 mwanaume anakutongoza huyo mpe mechi. Juu kuna wanaume wanakujana na maslipa za tete, za kina kimbikimbi. Watu kama kina kimbikimbi ni red flag.
Hello.
Yes, mwanaume apige luku.
Ndio akutongoza.
Unajua wanaume wengi sometimes sura inakuanga nje. Sura ikikuwa nje make sure luku iko ndani. Thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Wewe kama uko hapa na hujasubscribe kwa my YouTube channel, unangoja nini?